Machi 24 ilikuwa ni siku ya kihistoria kwa watu wa Mtipa na maeneo mengine ya Singida. Historia hiyo si nyingine, ilikuwa ni uzinduzi wa uwanja mpya, uwanja ambao unabeba matumaini makubwa kwa watu wa Singida na kanda hii kwa ujumla. Alikuwepo, tulimshuhudia naibu waziri Mwana FA akiwa sehemu ya uzinduzi wa uwanja wa Airtel. Leo kwa namna nyingine, kwa kipekee kabisa, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumepata fursa ya kuwa na mtendaji mkuu wa timu hii ya Singida Black Stars, Jonathan Kasano. Tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na klabu hii ambayo imekuwa ikizungumzwa mno kutokana na mwenendo wao, quality ya wachezaji ambao wako nao. Mimi naitwa Elia Solomon, karibu sana. Vipi sio?
Salama.
Poleni.
Shukrani.
Mradi huu umewachukua miaka mingapi? Maana sitaki kuamini kwamba ni jambo la wiki mbili, wiki tatu.
Ni kweli hapana, hawezi ukafanya hivi wiki mbili. Hiyo tu carpet yenyewe kuiweka peke yake kwa standard yake wanavyoitengeneza ni zaidi ya kipindi cha miezi mpaka 6. Kuanzia hizo leveling ya eneo, uanze kupanga hizo layer, ina layer karibia 6-7 hizo. Unaweka si mawe, mchanga, kokoto, kokoto laini hivi, unapanga uje uweke carpet lenyewe, carpet lenyewe ndani yake hapo lina mchanga, lina laba, lina nini. Kwa ni process ya muda na inatengenezwa, na bahati nzuri mkandarasi wetu alikuwa na washauri ambao ni kampuni ya Wajerumani. Kwa hiyo wanakuja, wanakagua, mmefanya leveling vizuri, wanakaa hapo wiki moja, wiki mbili, wanaondoka, wanarudi tena, mmefikia level hii, mawe yamepangwa vizuri, wanatesti, wanaondoka. Hivyo kwa hiyo ni process ya muda mrefu, lakini kwa maana uwanja mzima kutoka tumeanza hiyo project ni zaidi ya miaka miwili na nusu. Yeah.
Ukiangalia uwanja huko tofauti na viwanja vingine, kwa maana ya kuna uzio ambao si rahisi kwa mashabiki kuingia kiholela eneo la kuchezea. Hili wazo lilitokea wapi ukilinganisha na viwanja vingine, kwa maana mfano uwanja wa Azam Complex wenyewe uko tofauti?
Kwa ni matako kwanza. Hii uzio wa pitch. Tuna uzio za aina mbili hapa. Kuna uzio wa uwanja ule mkubwa ambao unakuwa na mageti ya kuingia, lakini mashabiki wanatakiwa wazuiwe kutoingilia sehemu ambalo unachezea, kwa maana tunaita competition area, kwa maana dressing room, wachezaji wanapopita kwenda uwanjani na eneo wanalocheza mashabiki wanatakiwa kuwatenga. Kwa hiyo tulivyowaambia wakandarasi wetu, tulitaka tu na kitu permanent. Kwa hiyo nature ya hapa ni kwamba tulitaka tu na kitu ambacho kama unasema unazuia, basi tunazuia permanent, yani kwamba mtu akiangalia tu ule ukuta wenyewe hawezi kuwaza hata kusema ni naweza nikauluka au nikafanya nini, na inatusaidia pia kwenye uratibu wa mechi na kadhalika. Kwa hiyo tuliwaambia wakandarasi wetu kitu gani tunataka, nao wakaja na hiyo idea, na sisi tukaona ni nzuri kuweka hii standard hii kwa sababu ina block kabisa, hamna mshabiki anaweza kwenda unless auvamie sasa waje labda waamue kuvunja, lakini kwa maana ya mshabiki mmoja mmoja yule anayetaka kuuluka aingie uwanjani, uzio unazuia kwa kiwango kikubwa sana.
Mgeni rasmi naibu waziri Mwana FA aliwapongeza kwa hatua ambayo mmefikia. Karibu 90% ya ujenzi unaonekana kukamilika, bado kwenye maeneo majukwaa na maeneo mengine. Pengine hayo maeneo ambayo yamebakia yanaweza kuchukua muda gani pasa uwanja kukamilika kwa uwanja wa ndoto ambao wanamtipa na watu wa Singida wanatamani?
Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mohamed Hamisi Mwana FA kwa kujumuika nasi pamoja na viongozi wote, pamoja na mlezi wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu Mama Halima Dendego, ni mama wetu, ni mlezi wetu, na jana alikuwa nao, lakini pia tulikuwa na Mheshimiwa DC na viongozi wengine ambao wote wamekuja, viongozi wangu wa bodi wote nawashukuru. Na ni kweli kwa maana ya tulichokizindua jana, kwa maana ya eneo la kuchezea, dressing room, fence, tumekamilisha kwa zaidi ya 90%. Sasa hatua inayofuata ni hatua sasa ya kutengeneza majukwaa kwa ajili ya mashabiki. Majukwaa ambayo yote yalikuwepo hapa ni majukwaa ya muda. Kwa hiyo tunaelekea kwenye ujenzi wa majukwaa, na ndio program ambayo tumeianza na ndio project ambayo tunaiendea. Kwa hiyo hapa tutaanza kwanza kujenga majukwaa ya muda kwa sababu tunataka tutumie uwanja wetu kwa ajili ya michezo ya ligi. Kwa hiyo tutatengeneza majukwaa ya muda yanaweza kubeba watu 1500 mpaka 2000.
ambayo atakuwa atafungwa viti, lakini atakuwa ni majukwaa ya muda. Alafu tutaanza kujenga sasa majukwaa temporary, tukianza na ule upande wa VIP ambao atakuwa na dressing room permanent kwa upande ule wa VIP. Hizi dressing room tunazozitumia pamoja na watu kuambia zina ubora, lakini hizi sisi ni temporary za hapa. Kwa hiyo tutajenga dressing room mpya, lakini tutatengeneza jukwaa kubwa ambalo litakuwa lina uwezo wa kubeba mashabiki, alafu baadaye tutatengeneza na pande zote mbili, kwa maana ya jukwaa la upande wa kusini na wa kaskazini, pamoja na upande huo ambao una dressing room, ndio tutakuja kumaliza nao kutengeneza nao majukwaa ili kukamilisha mzunguko mzima. Sasa uwanja utakuwa na majukwaa yanayozunguka mzunguko mzima. Na hii project tunategemea itichukue tena kipindi kingine labda cha miaka mingine mmoja miwili, kwa maana ya hatua ya kwanza ya kuwa na jukwaa la upande mmoja ambayo itakuwa na dressing room za kudumu. Lakini hatua ya tunayoenda nayo ya kutengeneza majukwaa ya muda mfupi ni process ambayo tunaianza, na mkandarasi ametuambia ni jambo ambalo litazidi mwezi mmoja miwili, na tutakuwa tushapata yale majukwaa ya muda anaweza kuchukua watu au 1500 mpaka 2000.
Tuame huko sasa CEO. Kwa hiki ambacho kimefanyika na ukiangalia squad ya Singida Black Stars, kuna watu wanakuwa na maswali. Singida wanalenga nini? Nini ambacho Singida wanakilenga? Wamekuwa na uwanja wa kwao tayari, lakini kwa quality ya wachezaji ambao wako, kina Rupia, Soa na goalkeeper ambaye yuko national team ya Nigeria, dira ya Singida ni nini?
Singida kweli ni klabu changa, lakini ni klabu ambayo ina kwenye mpango wetu wa muda mrefu tuna maono ya mbali. Tuna vision ya kuwa na moja kati ya klabu bora katika ukanda wetu wa Afrika. Kwa hiyo hiyo ndio vision yetu ya muda mrefu. Lakini tuna mipango ya muda mfupi, tuna mipango ya muda wa kati na mipango ya muda mrefu kutimiza hiyo ndoto yetu. Kwa hiyo kwenye mipango ya muda mfupi tulianza na hilo eneo ambalo umetaja la kuwa na timu, kwa maana kuwa na usajili bora, kuwa na technical bench nzuri, kuwa na management na timu yenyewe. Tukaja eneo la mpango wa kati sasa kuwa na miundombinu sasa ambayo inatuwezesha sisi kuendesha na shughuli za mpira, na tumeanza na hii pitch, tutatengeneza viwanja vile vya mazoezi, tutatengeneza hostel katika eneo hili hili la ambapo ipo Airtel Stadium kwenye hii complex, tutatengeneza hivyo viwanja vile vingine vya mazoezi, tutatengeneza hostel, tutatengeneza gym, swimming na mazingira ya kuweza kumfanya wachezaji wetu wajifunze, na ni hapa ni makao makuu ya klabu. Kwa hiyo ina maana timu zote zitakuwa zinakaa hapa. Tunapojenga hostel itamaana kwa ajili ya senior youth team zote zitakuwa zinakaa hapa, na huko mbeleni tunapanga kuwa na timu ya wanawake nayo pia itakuwa inakaa hapa, lakini pia tutaweka na ofisi hapa. Kwa hiyo tuna vision ya kuwa na timu bora. Kwa hiyo ukitaka kuwa na timu bora moja, lazima uwe hiyo timu yenyewe ianze kuwapa watu picha, na tunashukuru watu wameanza kuona hiyo picha, wakiangalia timu tu wanaanza kupata picha kwamba ni timu ya aina gani. Lakini baada ya hapo sasa unaanza kuwekeza kwenye miundombinu ambayo itakusupport. Ndio tumeanza sasa na hii ya viwanja ambavyo tutajenga hapa kwenye hii complex yetu, na inshallah ndani ya miaka mitatu mpaka mitano watu watakuwa sasa wameshaielewa ni Singida kiasi gani tunayoitaka, lakini tunakusudia kuwa na moja kati ya timu bora barani Afrika.
Mna hekari ngapi hapa?
Hapa tunaweka ziko 27.
Wow. Natosha kabisa.
Kwa kitaalamu inatosha, na kama hata sema inatosha bado hatujabanwa. Majirani tunaweza tukaongeza, lakini mipango hapa ni tuwe na facility zote kwa ajili ya timu zetu zote hapa.
Kuna kipindi kuna watu walikuwa wanahoji bana, Singida ofisi zao ziko wapi? Sasa naona majibu yanapatikana.
Ni maneno tu ya watu bwana, lakini kikweli Singida ni timu ya Singida hapa. Tulitoka EF Mbarali tukaja hapa, na hapa tulikuwa tuna ofisi za muda. Tulikuwa tuna ofisi za muda kabla tujahamia hapa ambapo tunataka tuweke ofisi pia. Kwa hiyo tuna ofisi za muda ambazo mko tunazitumia, lakini sasa hapa tunaenda kuweka makao makuu kwa maana ya kudumu pia. Kwa hiyo ofisi tunazo sisi, bahati mbaya si vitu vyote tunaweka public, lakini na ndio maana hata uwanja tumeendelea na kufanya mambo yetu. Ikifika muda tutawaonyesha watu. Kuna standard yetu ambayo tunaweza kuionyesha, kuna standard tunafanya na tusaidia sisi kufanya kazi. Kwa hiyo tuna sangia tunaenda kwa style hiyo.
Kwenye eneo la timu ambao umezungumza kwamba ilikuwa ni malengo yenu kuwa na timu yenye kiwango kikubwa ambayo inaweza kushindana. Mnapata wapi network kwa maana ya kupata wachezaji wenye kiwango hiki, kwa sababu sio jambo jepesi. Kwa vipindi tofauti tumeona hayo ni maeneo ambayo club kongwe kwa maana ya Simba na Yanga zimekuwa zikistruggle kupata aina ya wachezaji kwa hiki ambacho wanakionyesha kwenye ligi msimu huu. Mmefanikiwa, ipi ni siri ya nyinyi kufanikiwa kwenye hilo eneo?
Yeah. Kwanza nipongeze mimi mipango ya klabu yetu kupitia chini ya bodi yetu. Tuna bodi yenye uweledi mkubwa. Na ndio maana unaona hivi vitu tunaweza tukaenda navyo kwa style ambayo tunataka sisi na tukafanikiwa. Ni jambo la muhimu sana kwenye uendeshaji wa vilabu. Hilo la kwanza. Lakini tuna kamati yetu ya usajili, alafu tuna timu ya scout. Wanafanya kazi nzuri sana kiukweli. Kupata wachezaji wenye quality nzuri, quality ya kina Trabi, quality unaongea wachezaji wa kina Imolo, wakina Marufu, wakina Lupia, wakina Soa, Adebayo, those quality uzipati tu hivi hivi. Lazima uwe na mkakati, ujue kwanza unahitaji nini, unaweza kukipata wapi, uwe na uwezo wa kwenda kukitafuta na kukiona, uwe na uwezo wa kufanyia assessment kwamba je, hiki nilichokiona ni ndicho au sio, na uwezo wa kucomparison na kuangalia baadaye jinsi ya kuapproach au wachezaji, na baadaye sasa jinsi ya kuingia nazo hizo engagement na mikataba na kufuata taratibu na kadhalika, kwa sababu unapoenda uendi peke yako, mnashindana au uliowataja tunakutana nao huko, mnashindana nao. Kwa hiyo inakuja common ya pili, unamconvince vipi huyo mchezaji? Na mchezaji ana type, anataka ajue nyinyi mna vision gani, mna malengo gani, mpoje, mfanye hivyo na kadhalika. Kuna mchezaji mwingine anakuwa inspired na vitu vingine, atakuuliza pale kuna nani, kocha ni nani, mnaweza kumwajiri kocha mzuri, mna nini na kadhalika. Kwa hiyo ni process, ni process, lakini inategemea na structure yenu ikoje na mmejiandaa vipi kuliendea hilo jambo. Kwa hiyo mimi nipongeze kamati yetu ya usajili, nipongeze scouting team yetu. Tuna scout wengi sana. Hatutawataja hapa, lakini chini ya mkurugenzi wetu mkurugenzi wa ufundi ndugu Ramadhani Swanzorimo na scouting team yake wanafanya kazi nzuri sana. Lakini pia bodi kwa maana ya macho ya mbali kuweza kuona tunamhitaji nani, tunampata vipi na kadhalika, na mwisho wa siku unamwenda. Kwa hiyo si jambo jepesi kwa kweli kupata wachezaji, kunahitaji ni process, yani ni jambo la muda mrefu. Kuna mchezaji hapo unaweza ukachukua hata misimu miwili, msimu mmoja unamtafuta na hujampata. Yeah.
Unaweza ukashare na sisi kidogo mchakato wa upatikanaji wa Soa, ugumu ulikuwa kwa kiwango gani? Mchakato ulikuwaje mpaka anakuwa mchezaji wa Singida?
Yeah. Kwa kweli tu atofautiani sana na wachezaji wengine ambao tumewasajili kwa maana ya mchakato. Lakini ilikuwa ni naweza kusema kwake haikuwa rahisi kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa na ofa nyingi pia. Na mchezaji mzuri, kwa alikuwa na ofa nyingi na timu yake pia ilikuwa inamtaka pia. Baada aendelee kubaki. Kwa hiyo nature ya transfer za namna hiyo unahitaji kuwa na convincing power, lakini pia uwe na vitu ambavyo vinaweza vikamshawishi pia mchezaji kuja kwako. Kwa nini aache yule na yule aje kwako? Kwa hiyo unahitaji kuwa ni na vitu ambavyo vinamshauri. Kwa hiyo kwa nature ya wachezaji ambao tunao, kuna wachezaji wametupa shida kuliko hata Soa. Lakini pia na Soa tumesumbuka, lazima tuwe wa kweli, na haikuwa rahisi hata jinsi ya kumpata, lakini nishukuru bodi iliendelea ku-approve hiyo transfer na tukaifanyia kazi na mwishowe tuko naye. Kwa hiyo sio bahati na haikuwa rahisi, lakini ni mchakato, ni the same process na kuwa na ofa nzuri na mchezaji na vitu gani vision unayoshare nayo na mchezaji.
Tukibaki hapo hapo kwa Soa, anafanya vizuri na hiki ni kipindi ambacho tayari chokochoko za usajili zimeanza kuibuka. Yameanza kuzungumzwa mengi kuhusiana na mshambuliaji huyu. Wapo ambao wanamhusisha na Young Africans, wakisema kwamba pengine msimu ujao anaweza kuwa kuichezea Yanga. Hii ina mnavyosikia taarifa za namna hii kama management mnaitafsiri kwa namna ipi na mna mkakati gani kukeep wachezaji wazuri ambao wamekuwa wanafanya vizuri kwenye ligi, kwenye kikosi chenu?
Ni kweli tu, kwanza ni kuhakikishie kwamba tumepokea ofa kadhaa. Tushapokea na ofa za watu zipo. Kuhusiana na huyo mchezaji nayemtaja Soa, na sisi bado tuna malengo naye, tuna mkataba naye. Kwa hiyo lakini kwenye industry tuliopo ya football, huwezi ukasema mchezaji mimi, wewe unafanya effort zako kama tulivyofanya effort za kumpata, na wao walikuwa wanamtaka na sisi tukamchukua. Kwa hiyo inawezekana zile effort, lakini sisi tuna standard moja, ni mchezaji wetu na tunamhitaji. Lakini ndio industry tuliopo. Kama itatokea timu iko serious, itakuwa ngumu kwao, lakini sababu tukiwatajia dau wanakimbia, tatizo. Sasa kama ukimtajia dau anakimbia,
Azam walitaja bwana, tunataka bilioni kadhaa kwa Faisal. Sasa kwa nini Singida mshindwe kutaja kiwango?
tumewatajia hawajarudi, wamekimbia. Kuna mmoja tumemwambia, tumempa account aweke 5 billion hajaweka, kwa hiyo tunashumu amekimbia. Akiweka aje mezani tutazungumza. Yeah. Kama sasa aweke ndio sell on price aweke. Lakini tumemjibu. Kuna mmoja tumeshamjibu.
Na barua kabisa.
Alileta maombi ya barua, amejibiwa kwa barua kama anayo na account amepewa aweke.
Lakini muda bado upo.
Wa kuweka.
Si dirisha la usajili.
Jibu sasa, mbona alileta maombi mapema? Yeye alileta mapema akajibiwa, kwa hiyo arudi. Hapana, yupo, ni mchezaji wetu, yupo, tunamhitaji, kwa hiyo ni more than hiyo price pia. Tutaangalia na future ya mchezaji na kadhalika na vigezo vingine, lakini tunamhitaji. Mwakani tunataka kwenda CAF, kwa hiyo those are the quality ambazo tunazihitaji kushiriki mashindano ya CAF. Kwa hiyo na sisi tungependa tubaki nazo quality hizo.
Kumekuwa na changamoto hasa kwenye aina ya timu ambazo zinakuwa na wachezaji wengi wenye quality kubwa. Muda mwingine huwaga inafika hatua kwamba nakuta walimu wanapoteza ile nguvu kwenye vyumba vya kubadilisha nguo kulingana na aina ya wachezaji, ukubwa wa majina ambayo wako nayo. Kwenu mnatengeneza mazingira gani kwa maana ya kuweka wepesi kwa walimu kuweza kumanage majina makubwa ambayo yapo kwenye kikosi chenu?
Ya kwanza moja kwenye tuna upande mmoja wa hilo unaozungumzia ni upande wa discipline. Sehemu kubwa ni discipline kwa sababu hapa ni kazini, wale wachezaji wapo kazini, kocha yupo kazini. Kwa hiyo tuna code of ethics za club. Tunashukuru tume code moja, tuna moja kati ya code of ethics nzuri sana za uendeshaji wa club. Ndio maana pamoja na hayo majina yote unayoyasikia hayo, ukiwa na muda unaweza ukauliza. Tukisema kocha mkuu akisema mazoezi ni saa 9:30, tuwe tumefika saa 9:30, wachezaji wote 31 wapo, hamna anayechelewa hata dakika moja, kwa sababu ukichelewa mazoezini unatupa $200. Kwa hiyo pamoja akisema basi linaondoka saa 5, basi saa 5 hapo. Akisema kula ni saa 7, saa 7 watoto wako kwenye meza wanakula, wakimaliza. Kwa hiyo tuna code of ethics nzuri na tunazisimamia pia, na ndio maana ukiangalia si kwenye management tunaye coordinator, tunaye team manager, tunaye technical director, wote hawa kazi yao daily, main daily ni kuhakikisha wachezaji wana keep on loop. Kwa hiyo kocha mwisho wa siku kazi yake inabakia kuwa nyepesi, atasema mazoezi saa 9, anakuta saa 9 watu wake wote wapo pale, ambaye amechelewa anashughulikiwa na watu wengine na anachukuliwa adhabu. Kwa hiyo kazi yake na concentrate kwenye kufundisha, na these are professional player. Nishukuru sana wachezaji wetu, they are very professional, wana keep discipline ya hali ya juu, wanawasikiliza makocha wao, wana maintain hiyo. Kwa hiyo wanaenda vizuri, na bahati nzuri tuna makocha ambao wana experience na tuna jopo la makocha ambao wana experience, makocha wetu wote wanne.
Na wana uzoefu, wana qualification, wote wanaweza kuwa ni makocha wa timu kuu, timu za ligi kuu. Kwa hiyo kwa pamoja pia na wana working teamwork nzuri, wanagawana majukumu, na kwa hiyo hatupati shida, makocha wetu hawajapata shida kwenye hilo jambo.
Kuna mtu alinidokeza wakati nakuja huku Singida, akaniambia bwana, ukiangalia kwa makini Singida hakuna timu ambayo haina mchezaji wa Singida. Nikasema nikipata nafasi ya kuzungumza na wewe, ushirikiano wa Singida na club zingine ukoje? Pengine ndio sababu ya hili kuwepo.
Ya, kwanza tuna mashirikiano mazuri, na ukitaka uwe na timu kubwa, mojawapo ni kushirikiana na wenzie. Tuna mashirikiano mazuri sana na serikali, tuna mashirikiano mazuri sana na baraza na usimamia michezo BMT, tuna mashirikiano mazuri sana na shirikisho letu la mpira chini ya rais wetu Wallace Karia pamoja na bodi ya ligi chini ya mwenyekiti wetu Steven Mguto, vyama vya mkoa. Tuna mashirikiano mazuri sana na timu zote za ligi kuu. Watu wengine hilo walijui, waga wanasemaga tu utabaisha ndio, lakini tuna mashirikiano na vilabu vyote vya ligi kuu, na ndio maana hata hilo picha linakuja. Inawezekana sio timu zote za ligi kuu zina wachezaji wetu, lakini kwa namna moja au nyingine tunashirikiana na kila klabu. Aidha wao wanatupa mchezaji au sisi tunawapa mchezaji, aidha kwa kuwauzia au kuwakopesha. Karibia vilabu vyote tunashirikiana navyo, na sisi inatupa advantage ya moja kwenye scouting yetu team, sio kila mchezaji utakayemuona unaweza kuja akafit kwenye first team yako. Kwa hiyo inatupa nafasi ya kuweza kurecruit wachezaji wazuri na tukawapa nafasi ya kwenda kuonekana, na imetunufaisha sana hiyo program, sababu wachezaji wetu wengi wanapata nafasi za kucheza. Tukishaona hapa huyu anaweza asipate nafasi ya kucheza au akapata nafasi ndogo, na kuna somewhere tunaweza tukampeleka na akapata nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo tuwaga tuna hayo mahusiano mazuri na vilabu vyote, yanatusaidia sana kwenye hilo eneo, na imetusaidia sana kwenye kuwa na kikosi imara na kuwa na option. Kuna wachezaji tunawapeleka miezi 6 tu, pia nao wachezaji unapompeleka kwa mkopo inampa ile challenge ya kwamba oh, kuna kitu tunahitaji kufanyia kazi na hivi, basi kimrudisha hapa. Na tumekuwa na mfano mzuri sana kwenye ile. Kuna wachezaji tumepeleka half a season loan, akirudi hapo unamuona pure ni mtu tofauti. Yeah, one of the greatest example ni yeah, na unaona performance yake. Kwa hiyo ni faida ya yale mahusiano ambayo tunayo na vilabu tofauti tofauti, pamoja na Imolo, one of the best player. Tulimpeleka Coast pale, amerudi one of the best kwenye performance. Yeah.
Singida ina top player wengi, nafasi ya vijana ambao nazungumza kwamba baadaye mna mipango ya kwa mwe na vituo hapa mtengeneze vijana, nafasi ya vijana kwa sababu bila shaka pia mna team B, nafasi ya vijana kwenda kwenye senior team ikoje?
Yeah, bado tunaendelea kuwekeza kwenye eneo la vijana, na jana tulichokizindua kwa maana ya miundombinu inatusaidia sana. Tuna changamoto ya viwanja hapa, na labda tu hii nilieleze ili watu waelewe. Sisi tulikuwa tunatumia uwanja wa Aliti. Sasa ule uwanja huwezi ukatumia tena kwa training za kwanza, timu haziruhusiwi kufanya training pale, kwa hatuwezi kutumia ule kwa training. Lakini pia kumaintain viwanja vya nyasi hapa ni changamoto sana hapa kwa eneo letu la Singida. Ni kama semi desert hivi kidogo. Kwa hiyo tuna changamoto sana ku maintain viwanja. Kwa hiyo hatukuwa na mazingira mazuri sana ya kutrain, lakini tuna philosophy na program nzuri sana ya vijana ambayo imeandaliwa na idara yetu ya ufundi. Sasa kwa vile tumeshapata na miundombinu, sasa tunaenda kufanya implementation, na maana wanahamia wao rasmi hapa, timu za vijana zitakuwa zinafanya mazoezi hapa, tutaanza kuimplement, na uwanja ukiwa mzuri sasa kwa vijana ambao wanahitaji zaidi kucheza na mpira wapate mazingira mazuri. Ni inshallah kuanzia msimu ujao tutakuwa tuna moja kati ya center nzuri sana za vijana. Lakini tuna programu yetu ya vijana kwa timu ya under 20 tunafanya scouting the best player tu kutoka maeneo tofauti. Lakini kwa timu ya under 17 ni policy ya klabu, wachezaji kuanzia 17 kushuka chini wanatoka Singida. Kwa hiyo tumetoa hiyo nafasi 17, 15 na ambao tutaanza nao kwenda chini wote watatoka Singida, lakini under 20 wale wanaopanda kutoka under 17 kuja under 20 wanapandishwa, na tunafanya scouting maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kupata quality player, na tunao tumewapata wachezaji. Kwa hiyo kinachoelekea sasa hivi ni kuwapa mazingira mazuri ya ya kuwafundisha, ili sasa baadaye makocha ndio wataamua nani anaweza kupanda, na nadhani kuanzia msimu ujao watu wataanza kuona matunda ya hilo.
Structure ya Singida Big Stars iko vipi? Structure kwa maana ya management kuja mpaka chini.
Yeah, Singida Black Stars kwanza juu tuna bodi. Yeah. Tuna bodi ya wakurugenzi ina wajumbe 13. Alafu tuna management team ambayo inaongozwa na bodi, inaongozwa na mwenyekiti Ibrahim Milambo. Alafu tuna management. Kwenye management kwa CEO na watendaji wake au na idara zake, tuna idara 5. Kwa hiyo tuna idara ya utawala na fedha, tuna idara ya ufundi, tuna idara ya masoko, tuna idara ya media na idara ya sheria. Kwa hiyo na hizo zina chini yake ndio kuna staff sasa hao tofauti na hivyo. Alafu kurugenzi ya ufundi ndio ina hiyo team zote huko channel team, senior team, under 20 na kadhalika. Kwa hiyo kwa maana ya structure timu iko hivyo.
Mchango wa waziri, maana amekuwa kwa namna moja ama nyingine anaipiga tafu kwa maana ya timu. Nafasi yake ni ipi kwa maana ya waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba?
Ya, tuna walezi na yeye ni mmoja wa walezi wa klabu, na kama nilivyomtaja awali pia, kwa mfano mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa hapa Halima Dendego ni mlezi wetu. Tunaye na mheshimiwa waziri Mwigulu Lameck mbunge wa Iramba, naye ni mlezi wa timu. Kwa hiyo tunao walezi wa timu ambao wanatusaidia ku guide timu yetu na pale ambapo tunakuwa tunahitaji ushauri na nini, wapo, ndo kazi ya walezi.
Kwa kumalizia, kuna ambao walipokea kwa namna nzuri na kuna wengine waliamua kuanzisha zogo kwenye mitandao ya kijamii hasa baada ya maamuzi yale ambayo yalikuwa yamefikiwa kwa maana ya wachezaji wa Singida wale walioamua kubadili uraia wa wachezaji watatu akiwemo Damaro. Mlipokeaje hilo kwa yale ambayo walikuwa wanazungumzwa? Hii ikoje kwa upande wako?
Hapana, ila sasa kwa sababu ni jambo liko tuna kesi inaendelea kuhusiana na hilo jambo, kwa hiyo si busara tena kulizungumzia.
Okay.
Yeah.
Chochote cha kumalizia?
Kesi tutazungumza.
Sawa.
Tuiache kwanza.
Nashukuru sana. Kwa kumalizia, maana tumekuwa na muda mrefu kweli kweli, tumezungumza mambo mengi yenye lengo ya kujenga na kuwapa watu picha kuhusiana na Singida. Nini una cha kuambia watu wa Singida, watu wa Mtipa kuhusiana na klabu yao hii?
Ya, mimi ni kwanza ni washukuru watu wa Mtipa wametupokea, ndio tumehamia hapa, ndio makazi yetu, kwa hiyo wametupokea vizuri sana, na mimi ni washukuru, niwapongeze, na mimi niwaambie hii ni timu yao. Wakati tunazindua tawi la Mtipa, niliwaambia mashabiki wetu kwamba kuanzia msimu ujao timu yetu ya Singida haitakuwa na mchezaji anayevaa jezi namba 12. Kwa kwenye timu yetu itakuwa ni utamaduni kwamba jezi namba 12 watakuwa wanavaa mashabiki. Kwa hiyo kama klabu tumewatambua rasmi mashabiki wetu na ndio watakao kuwa wanatuvalia jezi namba 12 uwanjani. Kwa hiyo ni la kwanza ni washukuru na niwakaribishe rasmi kwa wingi wao na endelee kuongezeka. Kama club tutakuwa na program ya kuinspire vijana mashuleni na wapi kwa ajili ya kunacha kutengeneza fan base, lakini washabiki wapo wa Singida na waipenda timu yao, na mimi niwaambie tunawashukuru na tunawakaribisha sana. Timu yetu ya Singida ipo, Black Star tupo, na hapa ndo nyumbani Mtipa Singida. Kwa hiyo hayo mambo mengine waliokuwa wanasikia sikia nadhani sasa hivi tumemaliza nao. Sasa wa concentrate kwenye kusupport timu yao. Tuna mechi kadhaa za kucheza hapa nyumbani, tukianza na hiyo ya Azam na zingine zitakazokuja, waje waishangilie timu yetu kwa nguvu, watunge mkono. Viongozi tupo, tunapatikana kwa yote mwenye maoni, ushauri na nini, jinsi gani tuendelee kufanya vizuri, tuko tayari kupokea na tunawakaribisha kwa mikono yote miwili. Hii ni timu yao, watuambie sisi timu yao wanataka iweje.
Nakushukuru sana na naamini wakati mwingine tutakapogonga hapa bisha hodi Mtipa, basi tutatupokea vizuri kama ambavyo imekuwa awamu hii, na watu wataendelea kujua zaidi, wafuasi wetu, kwa maana watazamaji wa Mwananchi Digital, kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea.
Karibuni sana, karibuni sana, na tuna idara yetu ya habari, nadhani mnafanya nao kazi vizuri, na sisi tunawakaribisha muda wote mkiwa na jambo lolote. Na bahati nzuri mmepajua mapema nyumbani, tunakuwepo hapa, kwa hiyo muda wote karibuni na tunawakaribisha sana.
Asante mtazamaji wa Mwananchi Digital kwa muda ambao umetenga na kufuatilia mahojiano haya moja kwa moja kutoka Mtipa Singida, ambapo tumeshuhudia tukio zito na kubwa la kihistoria la uzinduzi wa uwanja huu. Itakuwa bila shaka moja ya kitovu kwa maana ya activities za michezo zitakuwa zikifanyika hapa mkoani hapa Singida. Asante kwa wewe ambaye umefanikisha ujio wetu huku. Siwezi kuwataja wote kwa majina, lakini niseme asante. Naitwa Elia Somani kwa niaba ya wote. Wakati mwingine.